Mwamba Ibrahimu Traore ndani ya taifa lake la Burkina Faso ameweza kupitisha pia sheria kali ambayo hii sheria inapinga wale wote ambao wanashiriki mapenzi ya jinsia moja, yani shoga, wale ambao tunasema ni wanaume kwa wanaume, lakini pia wasagaji, wanawake kwa wanawake. Tumezoea kwenye baadhi ya mataifa tumeona wao swala zima la ushoga, mwanaume kumwingilia mwanaume mwenzake limekuwa la kawaida na wanasema ni uhuru au haki ya kibinadamu. Lakini pia tumeshuhudia mwanamke kulala na mwanamke mwenzake, yani mwanamke mmoja anakuwa kama yeye ndo mwanaume, mwingine anakuwa yeye ndo mwanamke na ni mwanamke, lakini huyu anayekuwa kama mwanaume ni mwanamke. Tumeona wanasema ni hali ya kawaida na limekuwa jambo la kawaida. Wengine wanaenda mbali zaidi mpaka ikifikia hatua ya wao sasa kuona kwamba ni wanawake, wanaona kwamba wao wana uwezo wa kumzalisha mwanamke mwenzake, na hiyo tunakuta wananunua zile sperm kutoka kwa baadhi ya wanaume ambao wanaziuza, alafu baada ya hapo yule msagaji ambaye ndo kama mwanaume anamuomba daktari au anafuata zile taratibu za kiafya kwa nchi za magharibi, basi yule mwanamke ambaye ni mke wa msagaji anaekewa zile, kwa hiyo anashika ujauzito na wanasema wao pia wameweza kuzalisha, lakini kiujumla ni kwamba hawawezi kumzalisha mwanamke mwenzake kwa sababu naye pia ni mwanamke, hawajaumbwa hivyo na Mwenyezi Mungu. Sasa kiafrika hili swala limekuwa gumu sana kwa viongozi wengi wa Kiafrika kuweza kupitisha masuala mazima ya ndoa za jinsia moja, masuala mazima ya ushoga na usagaji, na ni kitu ambacho Kiafrika ni haramu na ni kitu ambacho hakiungwi mkono, licha kwamba kuna baadhi ya viongozi wetu wa Kiafrika wamekuwa kwa sababu wanapewa misaada, basi moja kwa moja wamekuwa wakiwekewa mbinyo, wakiwekewa ukuta wa kuhakikisha kwamba kwa sababu wanapokea misaada lazima wahalalishe hilo jambo. Tumeona baadhi ya viongozi mbalimbali walisimama, baadaye wakawekewa vikwazo, na hata Umoja wa Afrika AU ulionekana kukaa kimya, na hiyo yote ni kwa sababu ya uoga, namna ambavyo nchi za magharibi zinazosapoti ushoga zilivyo na nguvu, kwa sababu wanakupa msaada, wanakupa kila kitu, kwa wanataka na mambo yao hayo ambayo sisi tunasema ni ya kishetani waweze kuyapitisha. Sasa kwa mwamba Captain Ibrahimu Traore ambaye huyu ni kiongozi ambaye anaongoza taifa la Burkina Faso, ni kiongozi wa kijeshi ambaye anaongoza taifa hilo tangu aweze kufanya mapinduzi alipompindua mkuu mwingine wa majeshi ambaye alikuwa anashikilia taifa hilo, hivi sasa anashikilia taifa hilo yeye. Na tangu ashikilie taifa hilo tu nikwambie, ameweza kufanya mabadiliko mengi sana. Kwanza ameweza kuwaunganisha wananchi wote wa Burkina Faso kuongea kauli moja, ikiwa na maana leo hii kila mwananchi wa Burkina Faso unayemuona basi yeye anajua malengo ya nchi yake, ana uchungu na taifa lake, anajizatiti kwa ajili ya taifa lake. Kwa hiyo hii ni kazi ya kwanza alifanya Ibrahimu Traore, kuwafanya watu wote waongee kauli moja. Lakini pili ni kuweza kunyanyua uchumi wa Burkina Faso. Tunajua taifa la Burkina Faso ni moja ya taifa ambalo ukipitia ile makabrasha ya watu wa magharibi wanasema ni taifa ambalo ni maskini. Katika yale mataifa maskini ndani ya bara la Afrika, basi Burkina Faso anatajwa kuwa maskini. Licha kwamba Burkina Faso anatajwa kuwa maskini, lakini taifa la Burkina Faso ni taifa ambalo lina rasilimali nyingi, madini ya dhahabu na madini ya aina nyingine mbalimbali. Lakini pia ukitazama masuala mazima ya kilimo, wana uwezo mkubwa sana wa kuzalisha. Lakini vyote vile vilikuwa vinahujumiwa na baadhi ya viongozi ambao tunasema walikuwa hawana uchungu na mali za taifa hilo, wanajilimbikizia mali na mambo mengine mbalimbali na kuwalisha mabeberu. Sasa alipoingia Ibrahimu Traore, yako mambo mengi amefanya kwenye kunyanyua uchumi. Ameweza kuimarisha msingi kwenye swala zima la kilimo. Migodi ambayo ilikuwa inashikiliwa na watu wa magharibi amewapokonya na kuirudisha kwa serikali, na serikali sasa imeweza kuitumia vizuri kuwafaidisha wananchi. Na kwenye kilimo aliweza kununua vyanzo tunazungumzia matrekta, vifaa vingi sana vya kilimo, matrekta na vifaa vingine mbalimbali, kuhakikisha kila mwananchi ambaye anashiriki kwenye kilimo basi ana mazingira bora. Na pia kwenye kunyanyua uchumi wa nchi yake aliweza kuzindua viwanda. Kwa mfano sasa hivi tunavyozungumza, Burkina Faso imefanikiwa kuweza kutengeneza kiwanda cha kuzalisha nyanya za kopo, nyanya ambazo ni asilia mule mule mwa Burkina Faso zinazalishwa. Lakini mbali na kututumua uchumi, ukirudi kwenye sekta michezo amefanikisha mambo mengi, ameboresha viwanja. Sasa hivi taifa la Burkina Faso mechi yote ya kalenda ya FIFA, kalenda ya CAF, basi wanacheza ndani ya taifa lao. Kina Aziz Ki hawana useme kwamba lazima watoke waende kwenye taifa lingine wakacheze, hapana. Wanacheza ndani ya taifa lao, wameweza kukidhi vigezo vyote ambavyo CAF wanavitaka kwenye upande wa viwanja na mambo mengine mengi ambayo wameweza kuyafanya ndani ya Burkina Faso. Na sisi tunazidi kumwombea Mwenyezi Mungu ili aweze kuwa bora zaidi na mambo yaweze kwenda vizuri. Sasa katika hatua nyingine aliyoipiga Ibrahimu Traore Ni kwamba serikali ya kijeshi katika taifa lake imeweza kupitisha sheria ambayo inapiga marufuku uhusiano wa kimapenzi wa jinsia moja na kuweka adhabu ya kifungo cha hadi miaka 5 jela, hatua ambayo inaiweka nchi hiyo miongoni mwa mataifa ya Afrika ambayo yameanzisha sheria kali dhidi ya uhusiano huo unaohusisha ushoga. Kabla ya hatua hii, uhusiano huu haukuwa umeharamishwa nchini Burkina Faso, lakini hali hiyo imebadilika tangu jeshi lilipoweza kuchukua madaraka miaka 3 iliyopita kufuatia mapinduzi ya mara mbili mwaka 2022. Na kulingana na tovuti ya Africa Insider, muswada huo wa sheria ulipitishwa kwa kauli moja na wabunge 71 wa bunge la mpito lisilochaguliwa na wananchi. Na nikinukuu kupitia vyanzo mbalimbali vya habari vinasema sheria hii inaweka adhabu ya kifungo cha kati ya miaka 2 hadi 5 pamoja na faini. Na waziri wa sheria Burkina Faso Edasso Rodrigo Bayala kupitia televisheni ya taifa ya RTB aliweza kunukuliwa akisema, amesema kuwa raia wa kigeni watakaopatikana na makosa hayo watarudishwa makwao, na sheria hiyo pia ni sehemu ya mabadiliko mapana ya sheria za familia na uraia, na serikali imetangaza kuwa zitasambazwa kwa wananchi kupitia kampeni za uhamasishaji. Mataifa jirani yamechukua hatua kama hiyo, ikiwemo Mali ambayo pia iko chini ya utawala wa kijeshi, ilipitisha sheria ya kuharamisha ushoga mnamo Novemba 2024. Ghana na Uganda pia zimeimarisha sheria zao dhidi ya ushoga katika miaka karibuni licha ya ukosoaji mkubwa wa kimataifa. Nchini Uganda, sheria iliyopitishwa hivi karibuni imeweka kipengele cha ushoga uliokithiri kama kosa la adhabu ya kifo, huku makosa ya uhusiano wa ridhaa kati ya watu wa jinsia moja yakihusisha kifungo cha maisha jela. Na hii lote mara baada ya kuweza kufanyika imeonekana kuweza kupokewa vizuri na baadhi ya wananchi ndani ya bara la Afrika na wengine kutoka nje ya bara la Afrika, kwa sababu swala zima la ushoga sio kwamba ndani ya mataifa ya magharibi raia wao pia wanaridhia. Hapana, raia wao hawaridhii, lakini wao wanachokifanya wanatumia nguvu ya vyombo vyao vya habari kuweza kuhakikisha basi hii propaganda yao inakwenda mbali zaidi ili iweze kuharibu. Na kikubwa zaidi kwenye swala zima la ushoga, wanachokilenga ni kuhakikisha pia hata kwa Afrika ushoga unashamiri sana ili kuweza kumdhoofisha Mwafrika, kwa sababu endapo wanaume wakawa mashoga, ikiwa na maana tayari kwenye jeshi huna chochote wewe kwenye taifa lako, jeshi lako likiwa na mashoga hawawezi wakapambana, tayari hawana nguvu zile za kupambana. Kuna namna tayari miili yao imeshapoteza ile power halisi kisayansi. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwa mabeberu kuingia na kufanya chochote. Lakini pia wanawake wanapokuwa wasagaji, tunarudi, unajua taifa kunapokuwa na idadi kubwa ya watu, nako pia uchumi unakuwa na nguvu. Kwa mfano ukiangalia mataifa makubwa duniani ambayo yanapambana na Marekani, taifa kama Russia lina idadi kubwa ya watu. Ukiangalia taifa la India, taifa la China lina idadi kubwa ya watu. Na leo hii China anaweza akamvimbia Marekani na Marekani ikabidi aridhie matakwa au wavimbiane wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu Mchina leo hii akimzuia Marekani usiingize bidhaa zako China, lazima Marekani aathirike kwa sababu ya idadi kubwa ya watu, watu bilioni 1 na mamilioni wapo ndani ya taifa la China, ambao wale watu ukiwatizama wanategemea rasilimali za taifa la Marekani. Sasa watu wanapokuwa hawaongezeki ndani ya bara la Afrika, ni rahisi kwa mabeberu kuweza kututawala na kuweza kufanya mambo mengine mbalimbali. Kwa hiyo hii ni ajenda ambayo inaonekana kuwa na nguvu sana. Kwa hiyo viongozi wengi wa Kiafrika wasipoamka, basi ajenda hii ikienda kutawala inaweza ikaleta athari kwa kizazi kijacho. Ukashangaa badala Afrika ifike 2050 iwe na maendeleo, inabaki pale pale au inakaribia tu kurudi nyuma. Kwa hiyo shout out sana kwa viongozi wote ambao wanaendelea kufanya hivi, na tunasema ukuu wa Mwafrika na uzidi kudumu ndani yetu katika Mungu. Kumbuka, Afrika unapaswa kuipenda, sio kwamba kwa sababu umezaliwa Afrika, bali kwa sababu Afrika inazaliwa ndani yako. Mungu ibariki Afrika. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel hii. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.